Kwa majina naitwa Millicent Awino Midang. Natoka Siaya County, Bondo District, Usigu Sub County. Mimi ni mama wanne na niko na bwanangu. Bwanangu anaitwa Charles Ochieng Ogambe na niko na watoto wanne. Nilipimwa Uluo Dispensary, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9 2023. Nilipatikana na virusi vya ukimwi. Sasa hao madaktari venye walinipima, waliniuliza, "Millicent, unaweza anza kumeza madawa?" Nikasema pana, lazima nirudi nyumbani kwanza yangu iko. Na hiyo wakati nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa naendesha na nilikuwa nakohoa na vitu zilitoka kwa mwili yangu yote, na sikuwa naweza kutembea na nilikuwa nasikia uchovu sana. Sasa venye nilienda huko, walipima malaria hawakupata. Walipima typhoid pia hawakupata. Sasa waliniuliza, "Millicent, unaweza kubali tukupime HIV?" Nilisema ndio, juu nilikuwa mgonjwa sana. Sasa walinipima virusi vya ukimwi, wakaniambia, "Mama, uko na ugonjwa. Sasa itabidi tu uanze kumeza madawa." Nikasema hapana, wacha nirudi nyumbani kwanza, niende nimwambie bwanangu. Sasa kurudi nyumbani, kulingana na venye nilipatwa na hiyo ugonjwa, ugonjwa iliongezeka kwangu sana sana sana, kwa sababu nilikuwa na stress sana. Sasa kurudi nyumbani nilimwambia bwanangu, nilikuwa nalia tu kwa sababu nimepatikana na hiyo ugonjwa ya ukimwi. Nilikuwa nalia kila wakati, nilikuwa nalia na niko mgonjwa, hata siwezi fanya kazi zangu. Sasa kurudi nyumbani one week bila kurudi kwa hospitali, au madaktari walinifuata wakaniambia, "Millicent, utakufa juu ya hii ugonjwa, utakufa, itabidi uanze kumeza madawa. Wacha tena turudi tuende tukupime tuone kama." 26 mwezi wa 9 2023 tulirudi nao hospitali, wakaenda wakanipima tena. Pale kunipima wakapata kama bado niko na ugonjwa. Walipima na two test, moja ikatoka positive, ingine pia ikatoka positive. Wakaniambia, "Millicent, uko mgonjwa, anza kumeza madawa ndio itakusaidia juu hali yako pia si mzuri." Nilisema sasa kuchukua hapa dawa karibu na mimi siwezi, juu hapa ni karibu na mali ninaishi. Afadhali naweza enda mali ingine niende nichukue dawa huko. Ndio walinituma niende Usigu. Nikatoka hapo tarehe 27 mwezi wa 9 2023 nikaenda Usigu. Usigu kufika pale nilieleza daktari vile hali yangu iko, wakaniambia hatuwezi weka kwa madawa kama bado hatujakupima, lazima tukupime tujue kama uko na ugonjwa ukweli. Huwezi toka na maneno mali pengine na ukuje nayo hapa. Sasa hao madaktari pia walinitest, lab technician alinitest na two kits. Moja ikatoka positive, akasema wacha tena turudie ingine. Akarudia ingine. Ingine hiyo kama walirudia ilitoka tu positive. Na hiyo wakati tulikuwa na bwanangu hapo, bwanangu pia walipima wakapata kama yeye ako negative. Sasa hapo ndio siku yenye waliniweka kwa madawa. Mimi walikuwa wananipea dawa ya HIV AIDS na bwanangu walikuwa wanapea dawa ya kuzuia ugonjwa inaitwa PrEPs. Hiyo siku ndio nilianza kumeza dawa. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 9 2023. Waliniweka kwa files, alafu wakaanza kunipea madawa, wakanipea card. Kuna kadi ya yellow ya kuenda kuchukua madawa kila wakati nilikuwa naenda nayo, wanaandika tarehe hapo. Sasa hiyo siku ndio siku yenye nilianza kumeza madawa. Nilimeza madawa mpaka 2024. Sasa 2025 nilimeza madawa mpaka 2025. Na tulikuwa na mkutano Nakuru, mkutano ya manabii wakuu wa Jehova, walikuwa Nakuru Menengai 7. Sasa watu walikuwa wanatangaza hiyo mkutano kila wakati, walikuwa wanatangaza. Sasa mimi pia nilisema wacha kwa hii mkutano naweza pata uponyaji wangu, wacha nifuatilie hii mkutano.
Sikuwa na fare ya kuenda kwa hiyo mkutano. Sasa nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa na watch K24 TV na nilikuwa nasikia Jesus is Lord Radio. Sasa ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Wakati manabii wakuu wa Jehova waliingia, nilichukua kadi yangu ya yellow yenye nilikuwa naendanga nayo kuchukua madawa, nikaweka kwa TV wakati alikuwa naomba, akilaani magonjwa yote chini ya jua. Ndio nilichukua hiyo kadi yangu nikaweka kwa TV K24. Wakati niliweka hiyo kadi kwa TV, nilisikia utembeleo wa Bwana, nilihisi moto, nikaanguka chini. Na nilikuwa natokewa na joto, joto pia nilikuwa nayo. Hapo mali nilikuwa nimeanguka, juu nilikuwa namlilia Mungu anikumbuke, juu nilikuwa nasikia uchungu juu ya hii ugonjwa. Mimi ndio niko na hii ugonjwa kwa nyumba, bwanangu hana ugonjwa, watoto wangu wako tu sawa wote, hawana ugonjwa. Hata watoto wangu walikuwa wanalia, juu hao ndio walikuwa wananipea madawa kila siku. Madaktari walisema, Millicent, sasa utabidi uambie watoto wako pia wajue hii hali yako, watakukumbusha hata ukiwa umesahau juu ya kumeza dawa, watakuambia. Sasa hao pia walijua hali yangu. Hao ndio walikuwa wananipea dawa ikifika saa 3 za usiku, wananiambia mama, hujameza dawa, meza madawa zako. Walikuwa wananikumbusha, hata bwanangu alikuwa ananikumbusha hata akiwa wapi, ananipigia simu, mama, umeshameza dawa kweli? Sasa nilikuwa nahisi uchungu, uchungu sana juu mimi ndio nilikuwa na hii ugonjwa kwa nyumba yangu na watoto wote hawana ugonjwa. Bwanangu pia hakuwa na hii ugonjwa. Sasa ndio maana nilikuwa namlilia Mungu anisaidie, aniondolee hii ugonjwa, aniondolee. Sasa hiyo wakati ndio Mungu alinitembelea. Hapo ndio nilianza sasa tena, wacha nianze safari, nirudi kwa hospitali, niende nijipime nipate kama Mungu alinitembelea. Ndio nikaanza mwendo sasa. Ilikuwa mwezi wa pili, nikarudi Ulungo. Kufika pale walinipima wakapata kama niko negative, sina ugonjwa. Nikarudi nikakaa nikasema, tena wacha niende hospitali ingine. Nikaenda Nyamonye Mission Hospital. Pale pia walinipima wakapata kama sina ugonjwa. Wakasema, Millicent, wewe una ugonjwa, enda nyumbani ukae na watoto wako. Hiyo wakati tulikuwa na bwanangu, juu alikuwa na mimi kila wakati. Sasa nikaamua, wacha tena niende Bondo District, niende nipime tena. Kufika pale pia nilipimwa nikapata kama niko negative, sina ugonjwa. Sasa nikakuwa na ujasiri ya kurudi mahali nilikuwa nachukua dawa. Nilirudi usiku mahali nilikuwa nachukua dawa, nikaambia hao madaktari, sister, mi sina ugonjwa. Na wakaniuliza, Millicent, unaweza juaje una? Nikamwambia nishapima, imepatikana sina hiyo ugonjwa tena. Wakakataa, wakasema hapana, hatuwezi kubali. Juu kama uko positive, hata tukikupima sahi inatoka tu positive, haiwezi toka negative. Na nikamwambia nimeshapima lakini niko negative. Wakasema wacha hata sisi tukupime, alafu ndio tudhibitishe kama una huyo ugonjwa. Wakanipima. Kunipima ikarudi niko negative, sina ugonjwa. Waliogopa sana, wakastuka, wakasema Millicent, kinyu tufanye sasa, wacha tutoe viral load, tuende tupime tuone kama hii viral load itarudi aje.
Hauna ugonjwa.
Sasa hii viral load kama imerudi hauna ugonjwa, itabidi uachane na madawa, tutakutoa kwa madawa alafu tena upumzike after 3 months tena tupime viral load. Walinipea madawa tu juu hiyo ilikuwa siku yangu ya kuchukua madawa. Nikarudi nyumbani, wakatoa viral load. Viral load ilirudi, wakanipigia simu, wakaniita hospitali, wakaniambia Millicent, viral load imerudi na imerudi 00. Nikawauliza sasa hii 00 inamaanisha nini? Hii 00 inamaanisha hauna ugonjwa. Sasa nikawaambia sasa nifanyaje? Wakaniambia wachana na madawa, ukae after 3 months. Hiyo 3 months ikiisha tuone kama hii viral load yako itakuwa aje, juu kama umewacha madawa na kama uko na ugonjwa, hii ugonjwa lazima ishoot. Sasa hapo ndio, hiyo ndio siku yenye walinitoa kwa madawa, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 5 2025. Walinitoa kwa madawa. Wakasema sasa enda ukae nyumbani, urudi hapa mwezi wa 9 tarehe 18 tena tukupime viral load. Hiyo siku ilifika nikarudi. Wakaenda wakanipima viral load, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Kupima viral load result ilirudi Sina ugonjwa. Wakaniambia tena kaa mpaka mwezi wa 1. Hapo tena tutakuita mwezi wa 12 tutarudi utoe viral load zako. Sasa hapo ndio nikasema kumbe Mungu alinikumbuka. Ile siku Mungu aliniguza, Mungu alinikumbuka. Kumbe sina hii ugonjwa. Nikarudi nikakaa nyumbani. Sasa hapo ndio nikasema hapana, siwezi nyamaza na hii maneno, na Mungu ndiye amenisaidia na Mungu ndiye amenikumbuka. Lazima niende kwa kanisa yangu nimwambie bishop wangu vile hali iko. Ndio nikaenda nikamwambia bishop wangu vile hali iko. Akaniuliza, Millicent, umeshapima huna ugonjwa? Nikasema nimepima. Na umewacha madawa peke yako ama? Nikasema madaktari wangu ndio wamenitoa kwa madawa, sijawacha peke yangu. Na venye niliwacha madawa walipima wakapata kama viral yangu iko 00, kumaanisha sina ugonjwa, waliniambia hivyo. Hiyo ugonjwa sina. Sasa hapo ndio nilienda nikamwambia bishop wangu, hata hao walianza kunipima kwenye kiwango cha juu, akasema hapana, hatuwezi nyamaza na hii maneno, lazima tukupime kiwango ya juu. Ndio walianza kunipima. Sasa hii viral load venye ilirudi, niliitwa tena usiku, wakaniambia Millicent, hauna ugonjwa. Wakaniambia sasa enda usiku, enda Bondo, uende utoe damu juu watu wa Kemri wamesema uende huko utoe damu hata na huko. Nilienda Bondo nikatoa damu. Hiyo jibu hawakurudisha, walinyamazia. Tena nikarudi nikakaa kufuatilia jibu, wakasema watarudisha tena niende Kemri nitoe damu ingine. Sasa hiyo ni this year. Ilikuwa mwezi wa 4. Waliniita Kemri, nikaenda huko tena nikatoa damu. Kutoa damu wakanyamazia tena result yangu. Kumbe result ilikuwa negative, sina ugonjwa. Sasa hapo ndio nilienda mahali nilikuwa nachukua madawa, nikaambia hao watu nataka result yangu. Juu si lazima muniteseke hivi na mlichukua damu yangu na mumenyamazia damu yangu. Munipe result. Wakampigia watu wa Kemri, alafu wakarudisha result ya kwamba Millicent ako.
Nimetoka upande wa Nanyuki. Mimi nilikuwa na HIV. Na hiyo ugonjwa imeisha kwa mwaka 2. Ilikuwa 2012 na 2013. Kwa nilienda nikapimwa. Daktari akanipima akakuta niko na HIV na akanipatia madawa. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5 2012. Basi nikaendelea na hiyo madawa. Daktari, kwa maana daktari alisema kwamba, kaniambia usikose kukunywa dawa. Dawa. Basi mimi nilifanya hivyo. Ikiisha tu naenda kuchukua dawa. Kwa hiyo afya yangu ilikuwa chini zaidi. Sababu hata ile kazi ni kama msituni na ninasukuma na baskeli. Sasa nilikuwa nimewezwa mpaka hata nilikuwa nasukuma baskeli peke yake inanishinda. Basi siku moja nilikuwa pale Rumuruti. Nikatembea pale town Rumuruti. Nikakutana na hii kanisa ya Nabii Owuor pale wakiwa wameweka open air, ile mkutano ya hadhara. Sasa pale kufika pale wakasema kwamba wako na mkutano mahali fulani, sijui ni wapi, sikujua ni wapi siku hiyo. Lakini Mungu anaponya ugonjwa wote chini ya jua. Wakasema viwete wanatembea, viziwi wanasikia, na hata ukimwi Mungu anakausha. Mimi nimeketi tu pale pale chini kando kidogo hapo kwa duka fulani hapo. Basi mimi wakati walimaliza nikaenda nikaokoka na nikapokea Yesu. Basi kabla hapo nikaendelea kudumu kwa hii toba na utakatifu hii ambaye anaongozwa na Nabii Owuor. Basi siku moja ilikuwa 2014 Basi nikaweza kuenda mkutano 2014 pale Eldoret, ilikuwa Eldoret 1, sababu tunaita ikienda Eldoret 2, kuna Eldoret 1, kuna Eldoret 2, tunaitanga Eldoret 1. Sasa kufika pale tukaingia tukaomba, nabii ya Mungu akaingia. Wakati aliingia tukalala, viwete kweli wanatembea. Mimi nilikuwa katikati ya watu pale na nilikuwa na hudumu kama security. Sasa mimi mchungaji wangu akaniambia, Peter Oyan, hauwezi chunga hapa leo, si wewe ni security, enda pale kitchen mahali watoto wanapikiwa chakula, utaenda kuhudumu pale. Basi mimi nikafanya hivyo, nikaenda huko. Sasa wakati nabii ya Mungu alimaliza mkutano, alisema hivi, amelaani ugonjwa wa ukimwi. Na akasema tena amelaani ugonjwa wa ukimwi, na sasa kila mmoja arudi kwa daktari wake tena, apimwe tena, angaliwe. Na akasema hivi, akasema Roho Mtakatifu itawatangulia. Basi sisi tukafika Firago, sasa ni kuelekea upande wa nyumbani Rumuruti. Moja kwa moja mpaka nyumbani, mimi nikalala. Mimi kufika asubuhi nikaondoka moja kwa moja mpaka kanisani. Mimi nikaomba. Kutoka hapo nikaambia bishop wangu, alikuwa anaitwa Bishop Gideon, ndio tulikuwa naye huko Rumuruti. Nikaambia mimi naenda hospitali, akaniambia waenda. Basi mimi nikaenda pale hospitali na nikakuta daktari hule hule mwenye alinipima mara ya kwanza, mwenye ambaye alikuwa ananipatia hiyo file, hiyo karatasi. Kuna kadi ya yellow, kuna kadi ya yellow tulikuwa tunachukua nayo dawa, ndio hii. Sasa hii kadi ndio tunachukua nayo dawa. Bila hii kadi wewe sio mtu ambaye wewe sio wewe ni mgonjwa. Ukiwa na hii kadi wewe ni mgonjwa, unakuja kuchukua dawa. Basi sasa nikamwambia hivi, mimi nimekuja uniangalie kama hii ugonjwa iko chini ama hii ugonjwa iko juu. Basi daktari yangu akachukua tu hapo, akachukua sindano na akachukua pamba na akachukua kila kitu yote akaleta hapo. Basi akaniambia hivi, ikitoka laini moja hauna ugonjwa, ikitoka laini mbili uko na ugonjwa. Nikaambia sawa. Wakati alitoa tu damu akaweka pale, ile ilitoka ikatoka laini moja peke yake. Mgonjwa hii laini moja inasema aje? HIV negative. Sasa hata daktari wangu akashangaa, na mimi nikamuuliza, na mimi ukweli mimi silikuwa mgonjwa? Akaniambia sawa, wewe ulikuwa mgonjwa, lakini kwa saa hii wewe umepona na Mungu amekusaidia. Basi mimi yeye akatoka na mimi nikatoka. Mimi nikaenda moja kwa moja paka kwa bishop wangu, nikamueleza. Bishop yangu akachukua hatua, akasema twende kwa hospitali nyingine hapa, ilikuwa inaitwa Wilson. Tukapimwa, nikapimwa tena hapo HIV negative. Akasema hapana, twende mahali ingine hapo Catholic Church kwa masista. Nikapimwa HIV negative. Akasema hapana, tutaenda bado tunaenda Nyahururu. Kufika Nyahururu pale tulikuta daktari mwanaume. Basi bishop wangu ako na makaratasi ya kutoka Nyahururu ako nazo, akamwambia hii mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa anakunywa dawa miaka 2, lakini saa hii ana ugonjwa, kwa hivyo hata wewe mpime. Akachukua sindano na akachukua kila kitu akapima. Sasa ile ilitoka HIV negative.
Sina ugonjwa. Huyo huyo daktari tena akashukua akasema, hapana, niko na kipimo kingine hapa, sio kama ile, wacha nipime tena mara nyingine ya pili. Na kweli akarudia HIV negative. Tukatoka hapo tukaenda Nakuru, nikapimwa mara mbili hapo, ya private na hii ya serikali, yote mbili HIV negative. Sasa tukarudi nyumbani na bishop wangu pale Rumuruti. Dakika kidogo nikapigiwa simu, Peter Oyan, tunaenda Kericho. Kwenda Kericho. Sasa hii Kericho ukweli sijawahi enda na sijawahi pimwa hivyo. Sasa hii kipimo ilikuwa hali ya juu. Ilikuwa ni ile ambaye nilikuwa nashukiwa vidole zote damu, alafu inawekwa kwa karatasi. Naambiwa hiyo damu inaenda South Africa. Sasa tukaambiwa sisi turudi nyumbani, alafu ripoti watatuambia. Sasa wakati tulifika nyumbani, bishop wangu akatumia resort. Resort inasema HIV negative. Sasa mimi na bishop wangu nikaendelea kuhudumu Mungu wangu. Huyu Mungu wa nabii ukweli amenitoa mbali. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa kwa ile makanisa ngine, nilikuwa na ugonjwa. Ugonjwa ulikuwa unaniumisha, sijapata uponyaji. Lakini wakati nilikuja hapa kwa hii toba na utakatifu, kwa Nabii Owuor, kwa hii kanisa yake, saa hii mnaniona nikiwa hivi, singekuwa na ningekufa hata bila mtoto. Kwa hivyo wacha niwaambie, mimi Peter Oyan ningeendelea kuhudumu Mungu wangu wa nabii. Na siku moja nilikuwa naendelea, hata nilikuwa naambia sasa hata bishop wangu, mimi sitaki maneno ya wanawake tena. Lakini siku moja Mungu akakuja, nikafanya harusi. Kufanya harusi pale Nyahururu. Kufanya harusi pale Nyahururu, kulikuwa na Bishop Warongi huyu hapa Nyeri, ndio alikuwa anasimamia, ndio alikuwa anashikanisha hiyo harusi. Niko saa hii na mama ambaye anaitwa Miriam Oyan, na tukaendelea naye. Ilikuwa 2015 tarehe 5 mwezi wa 12. 2015 tarehe 5 mwezi wa 12 ndio nilioa, nikafanya harusi pale Nyahururu. Kutoka hapo mtoto akasaliwa, anaitwa Blessing Neema Oyan, ako saa hii grade 2. Mimi kwa hivyo mimi shetani alikuwa ameniua bila mtoto bila nini. Yaani kweli nilikula raha, na hiyo raha karibu inikule, isipokuwa ni huyu Mungu wa nabii, hakika singekuwa. Kutoka hapo basi mimi nikaendelea kuhudumu Mungu wangu, nikakuja hapa Nanyuki. Sasa tuko saa hii na Bishop Nehemiah Oshin, niko hapo Nanyuki. Tunaendelea na kuhudumu Mungu na kuabudu Mungu huyu ambaye kwa sababu yeye anatembesha viwete, yeye HIV inaisha, inakauka. Kutoka hapo mi kuendelea, wakati tulienda hii Menengai 8 tukarudi, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 16 nikapigiwa simu na dada moja ya TV 47 Kwa kutana pale pale kwa madhabahu, akaniambia wewe ndio Peter Oyan? Akasema ndio. Wewe ndio uliponywa HIV? Nikasema ndio. Kutoka Rumuruti? Yes. Nataka kukuona wewe kidogo. Tukakutana pale kwa madhabahu pale, nikampatie ushuhuda yangu yote, venye nilikuwa mgonjwa, venye niliteseka kutoka 2012 mpaka 2013, na nikaenda pata uponyaji, nikapatia hiyo ushuhuda yote. Basi anaitwa Samira, walikuja hapo wakiwa Samira na jamaa moja ndio alikuwa anachukua nini video hapo. Sasa mimi nawauliza ukweli, huyu Samira wakati alipeleka.